Makundi ya wafanyibiashara na wakaazi katika kaunti hiyo wanaitaka serikali kuwajibika kuhusiana na fedha ambazo zinatolewa na serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inakamilisha miradi muhimu katika kaunti hiyo. Kutueleza mengi kuhusiana na hilo tunaungana na mwanahabari wetu
Collins Shitiabai.
Collins Shitiabai, kama unavyomwona hapo pembeni. Collins, pengine makundi haya na wafanyibiashara tetesi zao haswa ni zipi mbali na kulalamikia hiyo miradi ambayo haikamilishwi na serikali ya kaunti?
Mwanahamisi na Nimrod pale studioni, kweli kabisa makundi haya yanasema kwamba licha ya serikali ya kaunti kupata fedha za kutosha ili kuwezesha kutekeleza miradi ya maendeleo katika kaunti ya Trans Nzoia na wananchi waweze kuhisi umuhimu wa ugatuzi, tangu ugatuzi kuanzishwa bado serikali ya kaunti haijafanya la haja ili kuhakikisha kwamba wakazi hao pia wanahisi wako katika serikali ya ugatuzi. Moja kwa moja nitazungumza na wakazi hao na pia wafanyabiashara kutoka eneo hili waweze kutuambia tetesi zao na waweze kutuambia je, wangelipenda serikali ya kaunti ifanyaje ili kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inawafikia wale wakazi ambao wako katika maeneo ya mashinani na pia zile miradi ambazo zimeanzishwa zinakamilishwa kwa wakati uliowekwa. Tetesi zenu ni gani?
Asante sana ndugu yangu Collins Chavai. Mimi naitwa Mheshimiwa Ken kutoka Kwanza. Tetezi zetu ni kwamba sisi hapa tumesimama kama vikundi vitano. Tuko hapa na bodaboda, tuko hapa na manambas, tuko hapa na wafanyabiashara wa Kitale na tuko hapa pia na kikundi kinaitwa Trans Nzoia Movement for Change. Sisi tuko hapa kusema kwamba sisi kama wakaazi wa Trans Nzoia hatujaona benefit yoyote ya pesa ambazo zinaingia katika Trans Nzoia hii. Tukisema hivyo, sisi tuna mambo mengi sana ambayo tunataka kuyataja. Kuna mambo hapa stage yetu hapa ukiangalia, sisi tumesikia kwamba stage inapeanwa kwa mtu wa private. Na sio ni mtu lakini ni watu. Kuna watu walikaa mahali na wakatengeneza kikundi na wao wanataka kupewa stage. Na stage hii imejengwa na pesa za serikali. Sisi tunauliza wakati wanapopeana stage hii kwa watu wa private, pesa hizi zetu ambazo serikali imeweka ndani, walipa ushuru waliweka ndani pesa zao, hizi pesa zitakuwa zinaenda wapi? Stage yenyewe kufikia sasa haijakamilika. Hivi leo kufikia sasa stage bado haijakamilika, na ndio uchungu mno. Sisi tunasikia kwamba stage inapeana na haijakamilika na imekula mamilioni ya pesa. Sisi tumeambia county government ya Trans Nzoia kwamba punda imechoka na sisi sasa tunafika mwisho. Tunataka accountability ya pesa zetu ambazo sisi sofa tumezitoa ambazo zimeingia kwenye stage hiyo. Na ndio lazima tumesema lazima kama viongozi tuamke chini na tuambie county government kwamba hatutaendelea kulalia masikio stage yetu ikienda kwa mikono ya watu wengine. Tuko na vijana ambao walikuwa kwa hiyo stage. Tuko na wazee ambao walikuwa kwa hiyo stage. Kuna wamama ambao walikuwa kwa hiyo stage. Hivi leo stage ikipeana kwa watu wengine, hawa vijana wataenda wapi? Hiyo ni kuongeza uchambazi Trans Nzoia. Maana sasa vijana hawatakuwa na kazi na mwisho tutakuwa na majambazi wengi sana hapa. So sisi tumesema lazima Trans Nzoia government wakuje kwa meza, tukae chini, watupee mwelekeo na pia sisi tuwaambie yale tuko nayo. Na hayo ndio mambo yetu ambayo sisi tuko nayo.
Utuambie, je, miradi ya maendeleo ni kama gani ambazo zimegwama na zimechukua muda gani kukamilika?
Majina yangu naitwa Ferdinand Wafula Wanyisia. Mimi nikiwa mmoja wa viongozi ya wazee na pia mwanaharakati wa amani katika kaunti ya Trans Nzoia na North Rift. Ningependa kusema ya kwamba kaunti ya Trans Nzoia tangu tuanze mwaka 2013, pesa nyingi sana zimewekwa katika miradi. Kuna miradi ya ndizi, kuna miradi ya sungura, kuna miradi ya pilipili, kuna miradi ya hospitali, kuna mradi wa stage na miradi mingine ambayo imeanzishwa. Lakini kati ya miradi hii yote ambayo imeanzishwa, miradi mitatu ambayo ni ya muhimu, vile ilianza haijawahi kukamilika. Mradi wa stadium ulianza, pesa zikaingia pale na haikumalizika. Mradi wa stage umeanza, ulianza na mahali umefika, tumesikia ya kwamba stage inataka kubinafsishwa iende mikononi mwa private developers ambao ngawa ni Ni wenyeji na wakaaji wa Trans Nzoia, ni watu ambao tayari sehemu yote ya railway imemilikiwa na hii kikundi. Biashara yote ambayo inafanyika hapa kubwa kubwa inafanywa na hawa watu, na ni watu wanaotoka katika jamii moja. Ukienda upande wa laini moja, vioski vyote ambavyo viko upande ule viko mikononi mwa jamii moja.
Ungependa serikali ifanyaje ili kuhakikisha kwamba inakamilisha miradi hiyo?
Ningependa serikali isikie kwanza kilio cha wananchi wa Trans Nzoia, iite mkutano wa viongozi, wakae chini waongee, hasa kuhusu stage. Isiende mikononi mwa private developers na wananchi ambao pesa zao zimepotelea pale, wataanza kuandamana, wataanza vita, na vita vya kiuchumi ni vita vibaya zaidi kuliko vita vingine vyote. Kwa hivyo namaliza nikisema ya kwamba hakuna haja ya watu kupigana, hakuna haja ya watu kwenda kwa barabara, lakini haja kubwa ni kwamba watu wakae chini, watu waongee, watu wakubaliane, alafu kuwe na mwelekeo katika miradi yote ambayo imeanzishwa na kaunti ya Trans Nzoia.
Sawa sawa, kwa sababu ya muda, wengi wangependa kuzungumzia swala hili na wanataka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kuhakikisha miradi zilizokwama ama miradi ya maendeleo ambayo imetumia mamilioni ya pesa katika kaunti ya Trans Nzoia inahakikishwa kwamba inamalizwa ili wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia pia waweze kuhisi wako katika ndani ya serikali ya ugatuzi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.